Kibwangala Hamisi sijui nani, Hamisi Kibwangala. Ukisoma zile post zake kule Twitter utajua anamaanisha nini. Simba wana shida kwenye uongozi. Simba wana shida kuanzia sijui kwenye wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki. Simba shida iko kwenye uongozi. Unapomuona kiongozi ambaye anajiita ni mwenyekiti wa klabu anaenda kufanya interview na media kubwa, anasema eti wanaosema ajiuzulu kwa nini muda anafungwa hawakusema ajiuzulu. Hawakusema kwa sababu hata wewe muda unamfukuza Robertinho ni kwa sababu amefungwa magoli 5. Robertinho alivyokuwa anashinda mechi 15 mfululizo, kwa nini hukumfukuza? Kwa hiyo yeye asitafute pa kujifichia. Hiyo tunasemaga ni mbaazi kosa maua usingizia jua. Kwa hiyo wakae chini wajue wanakwama wapi.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Young African ambao labda leo hawajafika mahali hapa kujumuika na nyinyi kula.
Yanga siku zote tunatoa tukiainikiza tukisema daima mbele nyuma mwiko. Ambao hawajaja hapa tarehe 17 kuna tukio, ambao hawajaja hapa kwa changamoto ya mvua watapata nafuu ya kuona kwenye mitandao ya kijamii, nao itawavutia kuja tarehe 17. Kwa hiyo Yanga kama Yanga tusitoke mchezoni. Simba makelele mengi, labda wanadhani tutateleza tutaanguka. Tunachowashauri tu wasitoke mchezoni. Ubingwa bado ni wa kwetu. Kimataifa kuna kuja. Kesho kutwa tuna mechi na Belouizdad. Tukitoka na Belouizdad tutakuwa na mechi kwa Mkapa na Al Ahly. Tunaanza na Belouizdad, tunakuja kwa Mkapa na Al Ahly. Tukitoka hapo tutafuata Kagera Sugar na Mashujaa. Ni mechi ambazo kwenye fixture tunaruhusu na rais ameweka bonus. Unajua rais anafanya kwa vitendo. Unapoweka bonus una motivate wachezaji. Kwa hiyo wana Yanga msife moyo, tuisupport klabu yetu, iwe jua iwe mvua. Kuna mvua watu wamekuja kunywa supu. Point 3 operation ni muhimu. Yaani point 3 kwenye timu zote zilizobaki za ligi kuu ya NBC ni muhimu. Kwenda katika hatua ya quarter final CAF Champions League ni lazima, sio hiari. Itakuwa ni ngumu sana kumwambia mwanamichezo yoyote timu iliyofika finali mashindano ya CAF Confederation last season imeshindwa kwenda katika hatua ya quarter final kwenye CAF Champions League. Tutakuwa tunasiriba kile kidonda cha kusema kwamba ni mashindano ya watu dhaifu. Ili kuonyesha sio mashindano dhaifu, mwana finali wa CAF Confederation this time tunataka tumuone wote wakicheza katika quarter final ya CAF Champions League, na inshallah panapo majaliwa, iwe jua iwe mvua, Yanga tunaenda kucheza quarter final for the first time. Shukrani sana. Mkinirejesha nitaifunga Yanga. Yanga aliifunga 2-0, ikaja ikamfunga 5-0. Sasa wao kama wanaona Mangungu ndo wana shida, uwezo ukamwambia mtu ambaye kazi yake tu ni kufunga na kufungua vikao ya bodi ya wakurugenzi, ukamwambia ana shida. Shida iko kwa Mo, shida iko pale kwa kina Try Again. Sasa hizi tunapoongea raundi ya kwanza kwenye ligi haijaisha. Ligi nyingine yuko South Africa. Amekutana na rais wa CAF Patrice Motsepe, ni watu wa mpira. Yuko Kaizer Chiefs, hajaenda Kaizer Chiefs kunywa supu kama tulivyokuja hapa klabuni, ameenda Kaizer Chiefs kufanya formation za timu. Anajua timu inahitaji nini, kama timu inahitaji mshambuliaji au inahitaji mtumishi yoyote. Amemwona yuko pale Kaizer Chiefs, sasa ameenda amegonga hodi, anataka kumchukua mtumishi, kumchukua mchezaji, kumleta hapa. Lakini Mangungu huyo huyo ambao anamlaumu, Mo huyo huyo, Try Again huyo huyo, ndo amejifungia vingunguti, wanaogopa kupigwa na wanachama leo. Msimu ukija ukianza mwingine, Yanga ametuzidi kwenye sajili. Lazima tu utazidiwa kwenye sajili kwa sababu utakuja kuzinduka pamekucha. Yaani mimi ni kitu kigumu sana kuniambia kwamba leo ligi ikiisha ndo uanze kumfuatilia mchezaji. Ni ngumu sana kumpata. Timu kubwa zote Ulaya, Afrika zinafuata wachezaji ikiwa dirisha bado halijafunguliwa, wanaanza ile Orotox. Kwa hiyo watoke huko Simba, shida sio Mangungu, shida sio Chama anayeuza mechi, shida sio Shabalala, shida ni wao wenyewe, pressure wanazowekeana kwenye mitandao ya kijamii. Juzi nimeona mpaka wanachoma jezi. Sasa hauwezi ukawa shabiki wa mpira wa miguu matokeo yakakufanya ukachoma jezi. Wakae chini wajitafakari, wajue wanakosea wapi. Lakini sisi kama Yanga tunapenda kuwaona wakiwa kwenye hali hiyo, kwa sababu wakiwa kwenye hali hiyo ndo supu zinakuwa nyingi, zinakuja dabi nyingine, kuna mapinduzi, pengine wanaweza wakakula zile hamsa, tukaja tukanywa supu. Kwa hiyo sisi shida yetu ni kuwaona wanafurugana, lakini sasa wafurugane in a way that ambayo haituhusishi. Ufungwe 5 uende TAKUKURU, unafanya nini? Utakuja kesho kutwa ufunge 4 na Azam uende dawati la jinsia. Sasa tafuta kwanza mbadala kwenye timu yako, wapi panavuja, wapi kuna madhaifu. Ukishajua madhaifu yalipo, ndo utafute plan B ya kufanya. Umemfukuza Robertinho, lakini mechi ya kwanza ambayo Robertinho hayupo imevuja kuliko hata mechi alizokuwa Robertinho yupo. Robertinho mlikuwa mkosei kumuita Mr Objective. Pengine kwenye zile mechi 18 alizoshinda 15 akadraw 2 akafungwa 1 ya Yanga. Pengine ni mbinu kichwani zilikuwa zinambeba. Kwa mwenendo tu wa ile mechi juzi nilikuwa kiwanjani, mechi ya Namungo. Substitution ya Fabrice Luamba Ngoma ilikuwa sio substitution, ni mchezaji ambaye alikuwa na mwenendo mzuri kwenye ile mechi, angeachwa amalize mechi. Kwa hiyo sasa kama Robertinho ameondoka ndani ya siku moja, timu limevuja, limechezewa mpira. Huyo Robertinho aliyekuwa na hifadhi hayo, umeona ndo mbuzi wa kafara. Utakwama tu, wanakuja kucheza na Azam, ni kipigo kingine, wanakuja kucheza na ASEC Mimosas, wanacheza na Wydad Casablanca. Kwenye hizi mechi tatu ninazokutajia hapa, Azam, Wydad, ASEC Mimosas, Simba akilokota angalau alama mbili, nitafute tuje kuongea.
Ile jicho la uchambuzi au unaongea as a shabiki?
Mimi siongei as a shabiki, nachambua mpira. Kocha wetu Gamondi hakuwa mchawi au hakuwa mwanga useme alikuwa anaenda kwenye mechi za Simba bure kuangalia kama sisi tunavyoenda. Ni kocha ambaye anakaa, ana study mbinu za wachezaji, wanachezaji, na amekuja tu kwenye mechi mbili za Simba. Amejua Simba ni wazuri kivipi offensively na ni wazuri kivipi defensively. Defensively imetulipa, tumefungwa goli moja. Offensively imetulipa, tumeshinda mabao mangapi? Mabao matano. Sasa huyu ni kocha ambaye ameenda mechi mbili. Vipi ule kocha wa ASEC Mimosas jana nimemsikia na ujua na chombo cha habari anasema ameanza kuwasoma Simba tokea msimu umeanza. Unaona Simba akipata matokeo. Vipi ile Azam FC yenye quality players kama kina kuanzia kocha wao Yusuf Dabo kuja kwa wachezaji wao saizi kina Pascal Msindo ndo wamewaka, kina Amua uambi chochote. Bajana tunamuona huyu mpaka anafunga, Bajana sio wa kufunga. Huyu ameenda national team. Kwa hiyo ni timu ambayo unaiona Simba haiwezi kupata alama kwa Azam FC.
Lakini Azam watacheza mwakani mwezi wa kwanza na dirisha dogo itakuwa tayari ishafunguliwa, ina maana kwamba tayari Simba itakuwa imeshasajili.
Hata iwe mwezi wa 10 kipigo kiko pale pale.
Wewe umeshasikia Simba wanamsajili mchezaji gani? Hujasikia yoyote wala sikia tetesi zozote. Wanasubiri msimu uishe wakatafute free agent, wachezaji wameachwa. Ni mtu yuko vizuri, kila kitu yuko vizuri. Usitegemee eti kwa sababu hii mechi imeenda Januari. Kwani mpaka Januari hapa kuna miezi mingapi? Tunaongelea ni mwezi na siku karibu 18. Sasa mwezi na siku 18 ni timu tatu za mpira tu zinaweza zikacheza, mkacheza nazo mkapata matokeo. Kwa hiyo mechi ya Azam sio mbali tena, ukilinganisha bado ni raundi ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo Simba mpaka aje ajitafute, itakuwa ni amechelewa sana, ni kwenye Februari mpaka Machi. Muda huo Yanga, na katika mwaka ambao Yanga tutatangaza ubingwa mapema ni mwaka huu.
Mwaka huu.
Pengine nauli gani na
Pengine hata raundi ya pili haitafika, matumaini ya ubingwa tayari yatakuwa yako Jangwani. Tunaongea kwa sababu tuna quality players, number don't lies. Ni mchezaji tu Max Pacome na Stephane Aziz Ki, namba zake ukizichukua za magoli, goal contribution, pengine unachukua goli yote timu zote ligi kuu ya NBC hawajafikia idadi ya magoli walioyafunga hawa watu watatu. Simuongelei Muda, simuongelei Hafiz Konkoni, simuongelei Clement Mzize, simuongelei Kennedy Musonda. Ni watu watatu ambao wana magoli mengi, mchango wa magoli mengi kuliko magoli yote ya timu zote ligi kuu. Sasa hiyo inakuonyesha picha gani? Yanga tuna quality ya kwenda kushindania ubingwa. Napokuambia Yanga tuna winning mentality na ni title contenders, na maanisha kwenye mechi tano za nyuma za Yanga amecheza na Azam FC ameshinda, amecheza na Singida Big Stars ameshinda, nimecheza na Mtani Simba nimeshinda, juzi nimecheza na Coastal Union nimeshinda. Leo hii ligi ikianza nikakupa ile clean sheet tu, nikamwambia ili ndo karatasi za timu zinazoshiriki ligi. Wewe nikakwambia unitajie top 5. Umwachi Simba, umwachi Yanga, umwachi Azam, umwachi Big Stars, umwachi Coastal Union. Ikiwa inamaanisha nini? Kwenye hizi mechi tano za nyuma nimetoka kucheza na mtu ambaye wote ambao wana quality ya kushindania ubingwa na nimezishinda mechi zote kwa pointi 3. Hiyo ni winning mentality. Hiyo ni title contenders features. Kwa hiyo hiyo ni moja tu ya kuonyesha kwamba Yanga tunaweza tukatetea taji letu. Ni mechi ambazo msimu uliopita pengine raundi ya kwanza tuliangusha alama. Mechi ya Simba tulidraw tukaangusha alama. This time tumepata pointi 3. Mechi ya Azam ya kwanza 2-2 tuliangusha alama. This time nimepata alama. Singida Big Stars alinisumbua, unakumbuka kwenye mechi kabla ya mechi ya Mayele kuja kupiga hati. Kwa hiyo ni mechi nne ambazo nimezicheza za aina ya mabingwa wenzangu na nimezishinda. Sasa hao wanaobaki nashindwa nini kutafuta pointi na kupata ubingwa? Kwa hiyo wanasemaga ndoto njema huonekana asubuhi. Biashara asubuhi, mahesabu jioni. Tumeanza kukusanya alama asubuhi. Baadaye wenzetu wanavyotafuta alama, sisi tunakuwa tumerelax, tunasubiri ubingwa wetu. Kwa hiyo kina Almas Kasongo, kina Karim Boimanda waandae kombe this time. Kama watabadilisha muundo ni wao. Sisi kazi yetu ni kupokea, hata kama wataleta ni hii mic, as long as bingwa ligi ya NBC tutauchukua. Nia tunayo, uwezo tunao, viongozi tunao, wameratibu shughuli kama hii. Unajua Yanga tukurupuki. Yanga taasisi, ndio? Engineer yuko South Africa. Simon Patrick yuko Salamanda kwenye mambo